Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha nnas, usikum wa usi nafsi bittaqwallah kama qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min al'adhabin nar. Ndugu zangu Waislam, leo nimeandalia somo la fiqhi al-ibada fi salati, katika upande wa swala, fi qiraati, katika kusoma a'udhu billahi na bismillahi na surati al-Fatiha. Qabla qiraati al-Fatiha, kabla ya kusoma surati al-Fatiha, ista'id billahi minash shaitani rajim, taka ulinzi kwa Allah kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Wasamillaha sirra, nasoma bismillahi kwa siri. Wadalilu ala dhalika, na ushahidi juu ya jambo hilo. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim, pindi utakapotaka kusoma Qur'an taka ulinzi kutoka kwa Allah kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Fi surati Nahli aya 98. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu Allah ziwe juu yake na amani, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma kanu yaftatihuna salata bi alhamdulillahi rabbil alamin, walikuwa wakifungua swala zao kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Muttafaqun alayhi, ay akhrajahu Bukhari wa Muslim. Wa fi lafdhin, na katika tamko lingine, fakanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, na walikuwa hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Akhrajahu Ahmad bisanadin sahih, kwa mategemezi yaliyo sahihi. Baada al-isti'adhati wal basmalati, baada ya kusoma a'udhu billahi na bismillahi, iqra al-Fatiha, utasoma surati al-Fatiha. Wadalilu ala dhalika, na ushahidi juu ya hilo, fi hadithi Ubadata ibn Samit, kutoka katika hadithi ya Ubadata ibn Samit radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala mtu kama hajasoma ufunguzi wa kitabu. Bi fatihati alkitab, ufunguzi wa kitabu, ayi surati al-Fatiha. At-ta'min, kuitikia amin. Imesuniwa baada ya kumaliza surati al-Fatiha kuitikia amin. Wadalilu hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na ushahidi ni hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu zaidi yake na amani, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam idha qala al-imam ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin faqulu amin, pindi atakaposema imam ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, mtasema amin. Muttafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ma hasdatkumul yahudu, mambo mengi wanayoyahusudu Mayahudi, ala shay'in ma hasdatkum, katika mambo ambayo wanahusudu juu yenu nyinyi, ala salam wa ta'min, juu ya kutoleana kwenu nyinyi salam na kuitikia amin. Akhrajahu Ibn Majah wa huwa hadithun hasan, na daraja ya hadithi hii ni hasan. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kabla ya kusoma surati al-Fatiha tusome a'udhu billahi na bismillahi kwa siri, Na tuitikie amin. Wabillahi taufiq. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.